Umemshirikisha Mwamposa, and of course watu wengi iliwatrigger kidogo kuona like, okay, Rayvanny kamshirikisha Mwamposa, how?
Mwamposa.
Of course ukaona pia umefanya show kubwa zaidi ya watu 500,000 hapo Kawe, na ulishare hiyo kwenye page yako ya Instagram.
Yes, ndio.
Kwanza nataka kujua the idea ilikuwa ni nini mpaka kufanya ngoma ambayo ulimshirikisha Mwamposa kwa kutumia maneno ambayo alikuwa anatumia kwenye mahubiri yake.
Kwa sababu ni wimbo wa inspiration, unaelezea kumwamini Mungu na Mungu anavyoweza kubadilisha mtu. Mi ndo yule ambaye ulinidharau, uliona siwezi, uliona sitafika. Na kiukweli imepokelewa vizuri, ukiangalia kwenye TikTok iko karibia na video 600,000.
Yeah, of course.
So watu wengi wana relate na hicho kitu kwa sababu unaongea maisha ya uhalisia. So nikasema Posa na watu wengi sana ambao wanamfuatilia. Kwa kama lengo ni kumshukuru Mungu, nani atakuwa na nguvu ya kufikisha ujumbe zaidi? Nikasema hapa nikimtumia yeye itakuwa kitu kizuri. Alikuwa ajui, chukua sauti zake nikaweka. Nilipigiwa simu. Bana, yeah. Nikasema
Ilikuwa bila kumshirikisha.
sikumwambia kama naweka sauti zake. Alafu nikawa nimetoa track list. Kwa hiyo kana wachungaji sasa, unajua wachungaji wana hizo jumuiya zao na nini, kama cheche zilianza huko kwamba
React.
so na mimi najua itakuwa hivyo.
Yeah.
Nijua itakuwa hivyo. Kwa hiyo nikachekiwa.
Yeah.
Shusha haraka sana. Si nini na nini, na mimi nika relax nikasema hamna. Nikatoa point zangu kwamba point sio kwamba sisi ni mashetani eti au sisi ni watu fulani sijui, lakini ni point ya kusaidia watu na kuinspire watu na watu kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo sidhani kama imetumika kwa ubaya. Na of course wewe mwenyewe ulikuwa hujui.
No, of course, yeah.
Sasa kama mwenyewe ulikuwa hujui, maana yake mimi niliweka nilikuwa najua hichi kitu ni sahihi na kina mapungufu yoyote. Sasa njoo ibadani.
Okay.
Aha, njoo ibadani.
Kumekucha.
Uje uombewe. Nikasema sawa nitakuja. Nikaenda pale, nikapata mwaliko na mimi nikaenda kujumuika pale na watu wa Mungu.
Okay.
It was nice. Unajua ukifika pale ile audience ni ya gospel
Yeah.
Ya tofauti.
ya tofauti kabisa. Kwa hiyo ilibidi hata msuko wangu nitoe pale kwa sababu ilikuwa ni kipengele.
Yeah.
Ukiangalia kama na dude fulani kama la Brenda Fassie.
Uh-huh.
Afro fulani.
Yeah.
Nilitia kitu fulani hivi kama anaitwa nani ule? Malope, anaitwa nani?
Nani?
Ni Rebecca Malope, kitu kama hicho.
Mm.
Uh-huh.
Ndio nilikuwa nayo pale kichwani.
Mm-hmm.
Tukaenda na niliperform ule wimbo pale, walifurahia sana.
Yeah.
Na yeye mwenyewe pia alifurahia sauti yake kutumika. Pia sauti yake ile ile hata watu wengi sana wana relate nazo kwenye video zao.
Oh yeah.
So it was good.
Oh yeah.
No, yeah.
Yeah.
Mm.